تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. فالمتدينون كثيرون، ولكن اللي يتمسكون بالدين الصحيح قليل. انتبهوا لهذا.
Ama hadithi hii ya leo, iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeni maiti wenyu Yasin, yani suratu Yasin. Hii hadithi amepokea al-Imam Abi Daud na An-Nasai na Al-Hafidh Ibn Hibban na akaisahihisha. Walakin hadithi inazo illa kadhaa, kwani tashih ya mwanachuoni Ibn Hibban ya hadithi hii ina ulegevu, ina ulegevu. Wanachuoni wengine ambao kuwa ni katika ulamaul hadith wamefikia kuwa hadithi hii haisihi. Qala al-Hafidh al-Amir as-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi fi hadha al-hadith ilal, katika hii hadith kunazo ilal. Al-illa ni dosari ambalo kuwa likipatikana katika hadith au sababu ikipatikana katika hadith inaidhoofisha. Kunazo sababu zinazopatikana katika hii hadith yenye kuifanya kuwa ni dhaifu, kinyume na alivyosahihisha mwanachuoni Ibn Hibban. Na wanachuoni wamtaja Al-Hafidh Ibn Hibban katika kusahihisha kwake ahadith ni mlegevu. Yeye ni mlegevu, mara nyingine huwa ni mwenye kusahihisha ahadithi ambazo kuwa ni dhaif. Ndiposa kitabu chake hiyo Sahih Ibn Hibban inazo ahadithi ambazo kuwa ni dhaif, na ilhali azisema au azihukumia kuwa ni ahadithi ni ahadithi sahih. Hii hadith akhrajahu al-Imam Ahmad wa Ibn Majah min hadith Suleiman At-Taymi an Abi Uthman. Hii hadith ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad kutoka katika njia ya Suleiman At-Taymi an Abi Uthman, na huyu Abi Uthman laysa bin Nahdi, ambaye kuwa ni thika. Huyu Abi Uthman kuna mazungumzo yatakuja baada ya hapa. An abihi, aipokea Abi Uthman kutoka kwa babake. An Ma'qal ibn Yasar, kutoka kwa sahabi Ma'qal ibn Yasar, asema walam yakul an-Nasa'i wa Ibn Majah an abihi. Imekuja katika mapokezi ya Imam an-Nasa'i ya hii hadith na Ibn Majah hawakusema kuwa Abi Uthman aipokea hii hadith kutoka kwa babake, kinyume na njia ambayo kuwa ameitaja Al-Hafidh Ibn Hibban. Wa a'allahu Ibn al-Qattan, na Ibn al-Qattan katika wanachuoni wakubwa wa hadith ameitia illa hii hadith bil idtirab, kuwa ina mkanganyo ndani yake, ina mkanganyo wa maneno, mara husemwa naam Yasin au sura zinginezo, idtirab. Na hii ni illa inapopatikana katika hadith, basi hadith haiwi ni sahihi. Mtu mmoja akawa ana maneno 10, ichukuliwe ipi katika maneno yake? Huyu maneno yake huwa si yenye kuzingatiwa mara nyingi, bali huwekwa kwenye mizani. Mtu ana maneno zaidi ya mawili katika jambo moja, hili lamfanya mtu huyu kuwa maneno yake kila inapokuja watu huiangalia na kuipa mtizamo tena kwa mara ya pili na mara ya tatu, ili kuhakikisha usahihi wake. Fa fil hadithi idtirab, katika hii hadith kuna mkanganyo. Wal waqfi, jambo la pili ni mauquf. Mauquf ni usemi wa sahabi, wala si usemi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hukumu ya kisheria huchukuliwa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ambaye kuwa ana idhini ya kutoa hukumu katika dini, hukumu ya kisheria pasina kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ila nyingine, kuwa hii ni maukufu. Haiwezekani sahabi akatoa hukumu wasomeni mauti yenu ya sura Yasin nam pasina yeye kumrejelea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa bijahalati hali Abi Uthman, kadhalika jambo la tatu katika ila za hii hadith ni kuwa huyu Abi Uthman yeye ni majhul, hali yake haitambulikani, hali yenye kumfanya kuwa ni mwaminifu au mwenye kukubaliwa haitambulikani. Wanachuoni hawajamtambua huyu Abu Uthman ni nani, huwa majhul. Wa abihi kadhalika, ye katika hii mapokezi ya Ibn Hibban, ye alipotaja na an abihi, anapokea hii hadith kutoka kwa babake, babake kadhalika ni majhul. Hizi ni illa zimepangana zote zafanya hadith kuwa ni dhaif. Wanukila an Daraqutni, wanukila an Daraqutni annahu qala, na imepokewa au imenukuliwa kutoka kwa mwanachuoni Abul Hasan ad-Daraqutni kuwa asema hadha hadithun muttaribul isnad, hii hadith katika mapokezi yake au wapokezi wake kuna mkanganyo, kadhalika majhulul matn, na matni yake yani matamshi ya hii hadith kadhalika ni majhul, haijulikani, wala yasihu, wala haisihi, sio sahihi, sio sahihi. Hii ni hukumu ya hii hadith. Kabla hatujazungumzia ahkama ambazo kuwa pengine watu waweza wakachukulia na wakafanyia kazi, endapo itakuja hadith na hukumu juu yake ni kuwa ni hadith ambayo kuwa ni dhaif, na wala udhaifu wake hauwezi ukasaidiwa au ukaunganishwa na hadith nyingine ambayo kuwa itairekebisha au itaipatia uzito na usahihi, basi hadithi hiyo haitokuwa ni yenye kuchukuliwa hukumu kutokamana nayo. Mfano wa hadithi hii kadhalika imekuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Safwan qala kanat almashikhatu yaqulun, walikuwa mashekhe, asema Safwan, walikuwa mashekhe wakisema idha quri'at Yasin inda almaut khuffifa biha anhu, huwa yule maiti au mwenye kufa huwa ni mwenye kukhafifishiwa sakarat almaut. Walikuwa mashekhe wakisema kuwa Yasin, aywa, kanu yaqulun, imekuja katika sigha hii, walikuwa wakisomea maiti au wakisema akisomewa maiti Yasin basi hukhafifishiwa sakarat. Wa asnadahu sahibu al-Firdaus an Abi Darda wa Abi Dharr, na imekuja katika sahibu al-Firdaus ad-Dailami asema kuwa hii hadith imekuja katika njia nyingine ya Abi Darda na Abi Dharr kuwa asema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min mayyitin yamutu fayuqra'u indahu Yasin illa hawana Allahu alayhi, akifa mtu kisha akasomewa Yasin basi huwa ni mwenye kukhafifishiwa. Imekuja mapokezi mengine kutoka kwa masahaba wawili Abi Darda na Abi Dharr, ameitaja sahibu al-Firdaus ad-Dailami.
Sasa unatsire khukhololera ile nomba aparire wenya khumusomera nini.
Asema mwanachuoni Al-Amir As-San'ani, wa hadhani yu'ayyidani ma qala Ibn Hibban, hizi mapokezi mawili kutoka kwa Abi Darda na Abi Dharr ni zenye kuunga na kuipa nguvu hadithi alo itaja Ibn Hibban, min anna al-murada bihi al-muhtadar, kuwa anayekusudiwa mautakum ni al-muhtadar, yule ambaye kuwa yuko katika kukata roho.
Endola nateremukha yekhala sa eno akhololera. Ombole nombira olamusomera. Hujamaliza.
Wa huma asrahu fi dhalika mimma istadalla bihi, na mapokezi haya yako wazi zaidi kuliko ile ambayo kuwa ameitolea ushuhuda au amestadili nayo Ibn Hibban.
Kuja kuosha.
Maneno haya ni kuwa hadithi aliyoitaja Ibn Hibban ni hadithi ambayo kuwa ni dhaifu, hadith ambayo kuwa ni dhaifu, walakin ina mapokezi mengine ambayo kuwa yaunga mkono kuwa aliokusudiwa mautakum ni mwenye kurubia kufa, wala si almayit. Aiyo, mautakum kama ilivyokuja katika riwaya Ibn Hibban, bali ni almuhtadhar, yule ambaye kuwa ni mwenye kukata roho.
Yafahamika kutokamana na mkusanyiko wa hizi ahadith ni kuwa usahihi ni kuwa ambaye kuwa asomewa Qur'ani ni yule ambaye kuwa yakurubia kufa, wala si ambaye kuwa ameshafariki, kama ilivyofahamika kutokamana na hadithi ambayo kuwa ni dhaifu. Watu wengine wameenda kuchukulia hii hadithi na wakaifanyia kazi. Wameichukua hii hadithi na wakaifanyia kazi. Utapata kuwa ashazikwa mtu kisha husimama watu na wakaelekezana tumsomee Yasin, na ukimuuliza hoja nini atakutajia wewe pasina kujua kuwa hiyo hadithi ambayo kwa anaitumia inazo illa kadhaa ndani yake, haifai kutumika, haifai kutumika illa zile ambazo kuwa zimethubutu. Hadith hiyo kutoka kwa Abi Darda na Abi Dharr radhiallahu anhuma ni hadithi ambazo kuwa zina uzito, walakin za kusudiwa ndani yake ambaye kuwa anakata roho, huu ndiye ambaye kuwa asomewa, wala si ambaye kuwa ashakufa.